Inua Jamii imeanza rasmi hii leo katika maeneo tofauti kote nchini. Katibu katika Wizara ya Huduma kwa Jamii Joseph Motari akisema wananuia kuwasajili wakongwe na walemavu 600,000 ili kuwajumuisha kwenye idadi ya watu milioni 1.2 wanaonufaika. Maria Nyambura anaarifu zaidi.
Katika afisi za naibu kamishna eneo la Bahati, kaunti ya Nakuru, tunampata Jackson Mwangi mwenye umri wa miaka 78 pamoja na mkewe Pauline Mwangi mwenye umri wa miaka 73. Wanandoa hawa wamewasili hapa katika siku ya kwanza ya zoezi la kusajili wazee na walemavu katika mpango wa Inua Jamii.
2019 nilijaribu lakini sikufaulu, lakini kwa sasa najua nitafaulu na tutakuwa tukisaidika vizuri.
Tukipata hizo pesa zitatusaidia sana, kwa sababu sasa kama ni habari ya hospitali utanunua dawa naye na utanunua vitu nyumbani.
Katika kaunti ya Kisii, waliofika kujisajili walieleza wasiwasi wao kuhusu mpango huu wa Inua Jamii, wakitaka wakongwe kupata fedha hizo kila mwezi kwa wakati ufaao.
Hali ya kinyumbani sisi mahali tunakaa ni mbaya, tupate vitu kama marangeti, godoro ya kulalia na nguo safi, tujisafishe tuonekane watu wasafi wa Kenya.
Katika kaunti ya Narok, wito umetolewa kwa wazazi wa watoto walemavu kutowatenga watoto hao na kujitokeza kwa usajili kwa manufaa yao.
Wananchi, mkisikia mtu anaitisha we ndururu hata shilingi moja, hata ya kusema airtime, just report him or her either to the chief, to me or to the police.
Serikali inapania kuwasajili watu 500,000 kwenye mpango wa Inua Jamii katika awamu hii. Kadhalika, wizara hiyo inalenga kuwasajili watu 190,000 zaidi kwa nafasi ya wale waliofariki na majina yao kuondolewa kwenye sajili ya mpango huo.
Ile kitu inahitajika kwa hii registration ama hii usajili kwa wazee ni kitambulisho. Uwe na kitambulisho na umefikisha miaka 70.
Zoezi hili linaendelea katika kaunti mbalimbali na kutarajiwa kukamilika baada ya wiki mbili. Wakenya milioni 1.2 hupokea shilingi 8,000 kila mmoja baada ya miezi 4 kupita kwa mpango wa Inua Jamii, wanaonufaika wakitaka wawe wakipewa pesa hizo kila mwezi. Marian Nyambura, Runinga ya Citizen.
Naye waziri wa elimu Ezekiel Machogu amewataka waajiri